Le centre d'instruction militaire de Rumangabo, situé dans la province du Nord Kivu, a servi de cadre à la cérémonie officielle de clôture de la formation de plus de 1518 ÉLÉMENTS DES FORCESSPÉCIALES MOBILES de l'armée révolutionnaire congolaise ARC en sigle, ce lundi 2 mars 2026. Ces nouveaux commandos viennent renforcer les effectifs de l'armée de l'Alliance Fleuve Congo, mouvement du 23 mars AFC M23. Leur mission essentielle est de servir, défendre et protéger les populations civiles, premières victimes de la guerre imposée par les régimes de Kinshasa dans l'est de la République démocratique du Congo. La cérémonie a été présidée par le chef d'état-major général de l'ARC, le général Sultani Makenga, également coordonnateur militaire de l'AFC M23, en présence de plusieurs hauts cadres du mouvement. Dans son allocution, le général Makenga a exprimé des vives préoccupations face à l'utilisation croissante des drones de combat ciblant des populations civiles dans des zones densément peuplées. Il a exhorté les nouveaux commandos à rejoindre sans délai leurs camarades déjà déployés sur les différentes lignes de front afin de poursuivre la mission de libération et de protection du pays.
Kwa jeshi la FARDC ambalo linaongozwa na Tshisekedi, ambao ni jeshi ambalo limejaa ndani ujinga mingi sana, ndio hivyo? Ndio. Na tabalere mingi kwa huko ambao tunapiganisha, na kiongozi ile jeshi yeye mwenyewe amesema kama ni clochard. Anasema jeshi yake ni clochard, maana yake naye ni clochard, ndio hivyo? Ndio. Yes, ni clochard. Ndio. Ninyi mmekataa kubaki kwa clochard, mkaamua kuja kwa jeshi la ukombozi ili mkomboe nchi yenu, mkomboe ndugu zenu, mkomboe Wakongomani kwa ujumla, ndio hivyo? Ndio. Nasema tangia leo tarehe 2 mwezi ya 3 mmekuwa jeshi la ARC na mmepasi. Tangia leo nyinyi ni ARC, mvae kofia zenu. Nasema tangia leo nyinyi mmekuwa jeshi la ARC, yaani jeshi la ukombozi, jeshi ambalo liko hapo kukomboa nchi yetu, kukomboa Wakongomani. Jeshi ambalo limekataa kuona namna nchi yetu inaendelea, namna nchi yetu inabomolewa na kundi ya politician ambao wa Kinshasa, ambao wamekamata nchi ya otage, wamekamata nchi kama propriété privée, ambao wanaua watu, wanaua wananchi. Huyo Tshisekedi amekamata wajambazi wote, wahalifu wote, akawapa silaha ili kuua raia wengi juu ya kabila yao, kuua raia, yani amekataa ideolojia mbaya ambayo analeta, kuua raia ili kuwapora mali yao. Anaenda kutafuta Warundi, anawaleta, naomba kuna ideolojia mbaya, anakamata FDLR, anakamata mercenaires, na hao wote anapatia valeur kushinda jeshi la nchi. Na ndio maana amelisema ni jeshi la kosha. Baada ya kulidharau, baada ya kulibomoa, kwenda kutafuta vikundi vyote FDLR au mabandia wote ambao wanaita wazalendo, Warundi na wengine wote mercenaires kutoka kwa nchi tofauti za huko Ulaya, na kadharau jeshi la nchi. Lakini hao wote wamekusanyika ili kuua watu, ili kuua wananchi. Watu wamegeuka wakimbizi miaka na miaka juu ya hao watu. Wako nje ya nchi, wengine ni wakimbizi kwa nchi yao, wengine wako mabusu bila shida yoyote. Na hiyo ndio maana chama kimekataa kasimama ili kuhakikisha kama shida hizo zote zimetatulika. Ndio maana tupo hapa, na nyinyi namna mmejiunga kwa jeshi hilo, kwa chama hicho, muwe tayari kukomboa Kongo, muwe tayari kukomboa wananchi, na muwe tofauti na namna mlikuwa jana, si ndio hivyo? Ndio. Ambazo zilikuwa huko matibare yote mutupe huko, muwe tofauti namna mlikuwa jana. Wenzenu kwa tofauti wakiona watafurahi, yani nyinyi mleta msaada yenu, mmejiunga nao, Ili kusaidiana safari hii ya ukombozi ili tuimalize. Ukifika huko mwe msaada wa kweli, waone kama ndugu zao kweli wamekuja kuwasaidia ili kukomboa nchi, ndio hivyo? Msifike huko tena mkue mzigo, mwanze kuleta hizo tabia tena za jana ambazo sisi tunapiganisha, ambazo hazikubaliwe kwa RC, ambazo hazikubaliwe kwa chama. Mwende muwe tofauti na jana, muwe na discipline hali ya juu, muwe na uvumilivu. Sehemu kote mtapita, wananchi waone ndani mabadiliko, waone mko tofauti na jana, waone namna mko tofauti namna mlikuwa huko kwa FARDC, waone ndani wakombozi, hapana wajambazi. Ndio hivyo? Si ndio hivyo? Wananchi wetu wameteseka muda mrefu, wengine wanafanya miaka na miaka nje ya nchi, wengine nchini wanauawa kila siku kila siku, wengine wanalala nje, hawajui wanalala wapi. Nchi yetu imebomolewa. So mwende mshame na wenzenu ili kutatua hizo shida zote zimalizike, tuwe na nchi ambayo inaheshimika, tuwe na wananchi ambao wanaheshimika, na hiyo ndio mission yetu na tutaifikia lazima, si ndio hivyo? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari kufukuza hiyo regime ya wajinga ambayo iko Kinshasa? Mko tayari ndugu zenu ambao wamefanya miaka na miaka nje ya nchi warudi nchini? Mko tayari kufukuza hiyo tribalism yote ambayo Tshisekedi ameleta kwa miji yetu, kwa vijiji vyetu? Kama ni hivyo, mtakuwa mko askari wazuri, mtakuwa mko askari wa RC kama wengine, na mkifanya hivyo, baada ya kukomboa nchi na kukomboa kwa amani, mtaheshimika. Mtaheshimika lazima. Yaani mmekomboa nchi, mmetoa nchi kwa mikono ya wajinga wajinga. Walipata vizuri? Walipata vizuri? Kama kuna mwenye angali na doute, mwenye amekuja bila kujua anaenda wapi, mkono juu, tumutie kwa vikundi ambavyo viko hapo, ambavyo tunaenda kusukuma Kinshasa, hivyo vya matekwa. Kuna mwenye angali na doute? Kuna mwenye angali na mashaka? Mwenye kuna mashaka iko wapi? Hakuna. Nyinyi wote mko tayari? Mko tayari kufukuza Tshisekedi na hao wajinga wake wote ambao wanafanya nao? Mmekataa kuongozewa na clochard. Sawa, asante na washukuru. Natakia kazi njema. Nafikiri mtakuwa msaada kwa chama, hapana mzigo kwa chama, sio hivyo?
Prenant également la parole, Lawrence Kanyuka, chef du département de la communication de l'AFC M23, a indiqué que ces nouveaux éléments sont désormais pleinement opérationnels et prêts à accomplir leur mission de protection des populations civiles affectées par la guerre imposée par Kinshasa. Il a souligné que leur engagement s'inscrit dans une dynamique de renforcement des capacités de l'armée révolutionnaire congolaise face aux défis sécuritaires persistants dans l'est du pays.
Nous sommes le lundi 2 mars 2026. Nous sommes présentement à Rumangabo, où nous participons à la cérémonie de fin de formation de plus de 1518 éléments des forces spéciales mobiles. Ces éléments sont prêts pour servir, défendre et protéger les populations civiles victimes de la guerre imposée par M. Tshisekedi. Ils étaient venus volontairement et ils sont prêts pour défendre la nation, libérer le Congo des mains des chefs clochards, M. Tshisekedi.
Avec cette nouvelle promotion, l'ARC poursuit le renforcement de ses effectifs et de ses capacités opérationnelles dans un contexte marqué par la poursuite des affrontements et l'absence de volonté manifeste du régime de Kinshasa de respecter le cessez-le-feu. L'AFC M23 réaffirme pour sa part son engagement indéfectible à défendre les populations civiles et à œuvrer pour la restauration de l'autorité de l'État sur l'ensemble du territoire national.